Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nasema mikataba ya namna hiyo katika masuala ya kuuza wachezaji ipo, na ndio kwa maana wakati fulani inaweza kutokea timu ndogo iliyomlea mchezaji fulani mzuri akaenda kuuzwa kwenye timu nyingine kubwa, na baadaye akaenda kwenye timu kubwa kubwa zaidi, lakini ile timu ndogo ikaweka sharti kwamba huyu mchezaji wetu kadiri atakavyoenda kwenye timu zingine tupate asilimia fulani. Hiyo ipo na huwa inatokea. Na mfano nadhani ni mchezaji wetu hapa ambaye amecheza sana Ulaya, Mbwana Samatta. Nilikuwa naambiwa, sijajua kama ni kweli, kwamba ile timu iliyomlea Mbagala Market huwa inapata asilimia fulani, sio bado ipo hiyo timu. Halafu na Simba huwa anapata asilimia fulani, na huo mkataba ulianzia TP Mazembe wa namna hiyo. I don't know bado unaendelea vipi, lakini kulikuwa na kitu cha namna hiyo. Lakini hilo ulioniambia wewe la Feitoto nalo linakuwa dhahiri kabisa kwamba sisi Young Africans tumewauzia huyu mchezaji, tulikuwa tumuuze kwa kiwango fulani, lakini tumepunguza. Mtakapokuwa naye akienda klabu nyingine, hebu tupatieni hela fulani ambayo tuliipunguza wakati tunamuuza. Hiyo ipo.
Lakini
Ipo na kwenye FIFA, kwenye kanuni za agents players au sale players zipo, kama ambavyo wakati mwingine kunakuwa na makubaliano kwamba zaidi ya klabu na wakala, baba au mama, mtoto au familia, inaweza kasema na yenyewe asilimia fulani ichukue, ipo. Unaona? Au ule mkataba unaosema bwana, utakapomuuza au unamrudisha kwangu au kwenye timu nyingine nje ya nchi, sio za ndani ya nchi. Ipo mikataba ya namna hii, na mchezaji mwenyewe na wakala wanaridhia.
Lakini kuna mengi yanazungumzwa kwamba sheria za FIFA pia zinahitaji klabu kupata asilimia 30 kwamba kutokana na thamani ya mchezaji. Hauoni kana kwamba thamani ya Feisal na kiasi ambacho Young Africans wanakipata ni kikubwa tofauti na agizo hilo?
Kama lipo ndani ya asilimia 30 hapo itakuwa ni kosa, lakini hicho kiwango na kiwango kile ambacho aliuzwa lazima kiendane na hizo asilimia unazosema. Ingawa mimi bado sijapitia na kuona hiyo kanuni inavyosema, lakini ninavyosema tu mimi ni kwamba mara nyingi klabu inayomuuza lazima inufaike, kama alikuwa hajamaliza mkataba akawa free agent, halafu klabu iliyowahi kumuuza kama kulikuwa na makubaliano mengine ya kimkataba itabidi warudi kwenye yale makubaliano. Unaona? Na mchezaji mwenyewe lazima atapata signing fee na marupurupu mengine ambayo atakubaliana.
Kwa hiyo kama kanuni inazungumza kwamba thamani ya mchezaji inapaswa kwamba klabu ambayo inahitaji kipengele kama hicho isizidi asilimia 30. Kama hicho kipengele kipo, ni kosa ambalo limefanyika kwa baina ya pande zote.
Kama kipengele hicho kipo lazima kifuatwe, kizingatiwe. Sasa je, tuna uhakika kwamba Feisal anauzwa na kuna kipengele hicho kipo ambacho kipo sawa? Tuna uhakika huo? Kwa sababu nikwambie kitu, kama kuna mambo ya uficho uficho mengi duniani ndani ya FIFA, na FIFA hiyo hiyo imebariki, FIFA hiyo imebariki ni kutokuwa na uwazi katika kuuzwa kwa wachezaji. Hakupo uwazi. Mawakala fee wanayohitaji haisemi ukweli, kamisheni zao, mchezaji mwenyewe hali halisi thamani yake haiwi ukweli. Ndio kwa maana ukienda kwenye mitandao wanasema market value yake ni hii, bei yake ya soko ni hii, lakini bei halisi aliyonunuliwa, aliyouzwa ilikuwa ni ipi?
Ni sawa na watathmini wa mambo ya ardhi. Ukimwambia nifanyie valuation, atakwambia hivi kuna forced value, kuna market value, alafu si kuna value gani. Sasa ni juu yako wewe sasa kucheza nayo. Kwa hiyo mimi huwa nasema kwamba FIFA yenyewe kwenye hili eneo nadhani nayo inafanya biashara kubwa sana na mawakala kwenye hili eneo la wachezaji kuuzwa, kununuliwa, kwa sababu haiwi straight, haipo wazi. Labda nchi inayojitahidi kupambana sana mambo hayo ni Uingereza. Inataka kujua mchezaji ameuzwaje, ameingiaje, kodi yake, mshahara wake. Walau Uingereza naona wanakuwa makini, lakini nchi zingine na hata FIFA yenyewe huwa sioni alafu sioni hata inasimamia hilo na kutoa adhabu kama watu wakikiuka. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nachosema huwa tuna, kwa sababu huwa mara nyingi tena sio siri, ukweli huwa baadaye unajulikana. Wanakuambia mchezaji huyu tayari, yani baadaye mambo yanaliki, tunapata ukweli kwamba mchezaji ameuzwa kwa shilingi ngapi, amepata mwenyewe shilingi ngapi na mambo mengine. Na kwa sababu asipopewa hivyo, yeye ndiye analilipua sasa, yeye ndiye anayeenda hata FIFA na kulalamika na nini, na pale ndio kanuni za FIFA zinakuja juu, na klabu kama ikufanya sawa ndio hivyo.
Na endapo kama klabu zimekubaliana zenyewe kwamba tukimuuza huyu mchezaji sisi klabu tunawapa kiasi hiki cha shilingi bilioni 1. Pia napo kuna kosa hapa eneo hilo kama ikiwepo kanuni hiyo.
Wakikubalia, kanuni si ipo, lakini vile vile kuna negotiation na makubaliano yao wenyewe kama klabu. Lakini ndio kwa maana nasema mara nyingi, ndio kwa maana wanaweka kipengele cha confidentiality, ndio kwa maana wanaweka kipengele cha usiri kulinda hata hayo makubaliano binafsi. Wanasema wataalamu kwenye haya masuala ya wachezaji, the figures disclosed are not really the figures on the paper. Umenielewa? The figures disclosed, taarifa na nini zinazotolewa sio zile hali halisi zipo kwenye wino, kwenye karatasi. Na FIFA haijawahi kuweka kitengo cha auditing kwenye mambo ya wachezaji. Wangeweka hiyo ndio tungejua. Umenielewa eh? Kungekuwa na ukaguzi kwenye mambo hayo tungejua. Lakini kuambie kitu, mambo ya kuhusiana wachezaji nini nini ni moja ya raha ya mpira. Vitu vingine haviwekwi strict kwa sababu ni part of the game. Kupikuliana wachezaji, mtu mwingine wachezaji kuchukuliwa airport. Mbona Ferguson mwenyewe na ujanja wake, au aliibiwa airport au yeye aliiba airport wachezaji? Mbona hakushtakiwa kwenye mamlaka yote ambapo ilikuwa si utaratibu? Aliiba wachezaji airport na wengine waliibiwa airport. Au kuna mchezaji alikuwa tayari anatakiwa aende Manchester United akachepushwa kuja Manchester City. Kwa hiyo ni sehemu ya raha. Yani nikwambie kitu, wakati wa usajili nako kuna raha zake.
Ndio.
Si umeona hata hapa Bongo Yanga ikafanya hivi, Simba kafanya hivi, si Azam, si nani, surprise nyingi, makocha hivi hivi. That is part of the pleasure of the game.
Basi sawa, nikushukuru sana kiongozi.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Leo nataka nitumie msemo wa kituo cha Ngasa, enjoy soccer, enjoy soccer.
Shukran sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.